Fanya uelewe. Wewe leo
Yaani mwanaume.
Siku moja mwanangu utakutokea fresh tu, wewe si mbavu. Oya, fresh mwanangu utakutana.
Hivi baby, kweli wewe ni wa kuniangalia, yani nikichukuliwa naenda kubakwa, wewe unaniangalia?
Naam. Unamjua vizuri kweli yule jamaa? Yaani yule jamaa hapa mtaani sijui kama unamjua vizuri kweli. Bouncer, sijui mwamba ama mbavu amejaza. Yule bwana unaweza amini kama yule jamaa ni jambazi? Yaani sio jambazi tu. Yule jamaa haelewi. Alafu isitoshe sasa, akitaka jambo lake lifanyike, yaani lazima. Yaani ana force. Yule jamaa huwa mbavu sana hapa mtaani. Sema wewe nisamehe tu mpenzi wangu. Yaani wewe nisamehe. Mimi nakuahidi nitakuwa pamoja nawe. Yaani kwa lolote lile sasa hivi mimi niko nitapambana. Nitahakikisha na kuweka katika sehemu salama. Haitowahi tena kujirudia.
Haya, nikajua kwako kama niko peke yangu, niko mimi tu na unanipenda peke yangu, kumbe tuko watatu. Mbona unanifanyia hivi lakini?
Hilo pia unajua katika si vijana katika umri tuliofikia sasa hivi tuna mambo mengi sana vijana kama unavyojua. Sasa haimaanishi kwamba ulichokiona pale juzi kwamba sijui wale wasichana wadada pale pia wanagombania kwamba oh, huyu wa kwangu sijui wangu. Usione kwamba labda nilichokifanya ama kilichotokea pale ukaona labda kwamba sikupendi. Mimi nakupenda wewe mbona? Yaani Mwajuma, unajua umekaa hapa. Sema nini? Wale wasichana wale sio kama eti nawapenda. Kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba vijana sasa hivi tunapitia mambo mengi tofauti tofauti. Sasa nikisema hivyo kwamba simaanishi sikupendi. Mimi nakupenda wewe, nakupenda sana Mwajuma. Unaona juzi pia naomba unisamehe. Yaani nakuahidi sitowahi kabisa kuwa karibu nao. Yaani mimi nitakupenda wewe tu Mwajuma.
Una uhakika?
Nina uhakika, yaani mimi nina uhakika kwamba kilichotokea juzi pale hakitowahi kujirudia. Na ili swala la kwamba ujamaa juzi kakuchukua pale force nini, atumia mbavu, wewe niachie mimi, nitajua cha kufanya. Lakini yule jamaa nitamuonyesha kwa sababu hapa mtaani unajua anasumbua sana. Yaani kuna watu wengi wanamzungumzia yule jamaa. Yaani anajifanya mbavu, yani mwamba. Sawa baby? Basi cheka na wewe.
Kwanza hata usinishike bana.
Cheka, cheka basi kidogo, cheka.
Ah, usinishike bana. Mimi ushaniboa yani.
Wewe na maana bado hujanisamea?
Ah,
Cheka basi. Mimi nataka nione ukicheka. Smile bana na wewe.
ah, bana, sina hizo moods.
Kama Juma. Umenisamea kweli? Hebu niangalie. Niangalie basi japo hata kidogo nione lips zako tu. Unapendeza. Ah, wow. Si unaona sasa yaani ukicheka hivyo yani ndio moyo wangu umetulia kabisa. Sema umenisamea.
Nimekusamea ila isijiregelee, yaani usirudie tena.
Basi poa. Au sio? Usijali, mimi nakuahidi sawa?
Sawa.
Yaani mimi sasa hivi niko tayari kwa kila jambo. Yaani sitaki kuona mtu yoyote anakuchezea malkia wangu. Sawa baby?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Maana sio unaongea hivyo kumbe bado
Na naridhia, sawa, nakusamea ila isijiregelee.
au sio? Poa, we mimi nakuahidi usijali kwa hilo. Sawa?
Sawa.
Basi poa, mimi kuna sehemu pale kwa nafika, kuna mshikaji pale kaniita. Sema hilo swala lule jamaa ule mwamba ule si mbavu nini? Wewe nikwambia niachie, nitamaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona nitakushiki baadaye. Kuna mahali kwa nawahi, alafu isitoshi pia kuna kaka zako sio kaniona hapa kwenu. Mimi mwenyewe naogopa unajua kuja huku kwenu. Yaani leo imekuwa tu kama bahati. Napita hivi kidogo na kuona mwenyewe umekaa umepoa nini. Leo umepiga kodi, yani kodi kabisa za Unyamwezi.
Yaani nilikuwa nishaudhika yani, lakini sawa.
Au sio? Sio umependeza, sema umependeza sana ujue.
Asante mpenzi wangu.
Au sio? Basi poa, wewe nitakucheki baadaye.
Ah, poa.
Nitakupigia simu. Sije kaka yako hapa katokezea akanitoa mbio na mawe.
Ah, poa.
Poa baadaye.
Haya, bye.
Poa basi nitakucheki.
Poa.
Jamani, kumbe naye hayupo. Sasa ameenda wapi? Ama tena akarudi kule kwa yule mwanamke wa watu jamani, kwenda kumbaka tena.
Jamani, mwanaume nitafutia aibu gani? Yaani mtaa wote watu wananisema mimi ndio nimekuwa gumzo la mtaa, oh, yule maka anabaka, oh, yule maka anafanya nini? Jamani mwanaume wewe, ama mimi sio wanawake wenzangu ataniona mimi ndio duni kabisa, yaani sirudishi mwanaume. Jamani, mwanaume aina gani huyu jamani, Mungu wangu. Anifanye nini tena? Maana ananiaibisha kila kukicha, ananitia aibu, ananitia aibu. Hivi aibu hizi mpaka lini? Mbona hata zinanichosha? Sina kwa kwenda, funguo ameenda nazo, mlango amebana, sijui akaenda wapi. Jamani aibu ipo, lakini iko siku mimi hata naenda zangu kule kwa shoga yangu nikatulize kimeo changu, lakini huyu nitahakikisha huyu anayalipa yote haya. Ajifanye mwanaume kwenda kubaka, lakini ataniambia kama mimi namridisha ama simridisha, atakuja niambie vizuri.
Fauzia vipi?
Poa.
Afadhali hata leo tumekutana. Leo juzi liniumiza sana.
Uliumia? Basi pole shoga yangu, sikutegemea kama nitakuumiza. Mimi mwenyewe vile vile nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu yule kijana, wajua alikuwa ameniahidi mambo mengi sana kuwa atanioa na nikamwamini, lakini kumbe kijana mwenyewe ana wasichana wengi. Sitoshe pia rafiki yangu kumbe ni mchumba wako. Mimi sikutegemea hivyo. Shoga yangu, yaliyopita si ndio ile, tugange yajayo. Yaani namaanisha nataka tuungane mahali popote pale tutakapomshika yule kijana. Yaani nataka tulipize kisasi. Waonaje shoga yangu? Aliniudhi, siwezi kukubali.
Kimkuta hata kisu na mduru.
Eh? Basi unajua nini? Tumtafute yale maeneo yenye anataka kukaa, anapenda kutembea, mahali popote tutakapompata shoga yangu. Tumtandike atujue kwamba na sisi tunaweza. Sawa shoga yangu?
Sawa.
Basi sawa, basi mimi kwa heri.
Haya.
Sasa bebi, mimi natoka kidogo naenda kule bondeni kule, tuliacha kazi yangu kidogo, nataka nikaimalizie kule. Yeah, alafu ndio baadaye nitarudi muda si mrefu.
Mimi mbona kama siwaelewi kina Fau kwa watafuta nini?
Ndio.
Sasa we nenda, ukifika huko bondeni huko, mimi nakuomba urudie kile kitu chako kile cha juzi, kile kitendo cha kubaka kile.
Mhm.
Ukirudie, yani urudie kabisa, hata usiache, maana wewe si tabia yako hiyo na ni mazoea yako naonyesha kubaka wasichana wa watu, kubaka watoto wa.
Lakini bebi, si hayo mambo tuliongea tukamaliza. Hmm?
Yaani kwa hayo mambo kumaliza, mume wangu itakuwa ngumu kwangu. Yaani itakuwa ngumu. Hebu ona, mnanishusha thamani kiasi gani kwa wanawake wenzangu. Yaani hapa mtaa wote nikitembea saa hii nadhalilika mume wangu. Yaani sionekani wa maana hata kitu kidogo cha chini kabisa. Kinaniona mimi sina maana, nikipita mtaani pote mume wangu, mimi ndo gumzo la mtaa. Oh, yule bwanake mbakaji.
Si mambo ya kawaida tu, na mimi nina mpenzi wangu sasa hivi. Si waniache jamani na maisha yangu na mpenzi wangu. Mimi naona wale wadada wanani.
Eh?
Bebi, mimi naomba tu nisamehe.
Acha na mkurudishi mume wangu.
Mimi kila kitu enridhisha. Mimi naomba tu ni
Aya, shida kubwa paka ukabake kule. Ni nini paka ufumaniwe unabaka msichana mwenyewe hawana mipango na malengo. Wewe unaenda kubaka mume wangu. Eh?
bebi, nisamehe hiyo.
Unaona mimi nadalika kiasi gani? Wananiona mimi sikuridishi humu ndani. Eh?
Naomba unisamehe, hutaona tena maisha yangu.
Msamaha huo, msamaha utanishinda mume wangu, ila sawa tutajikaza, lakini sawa. Yaani msamaha utakuwa mgumu mume wangu.
Naomba tu nisamehe bebi, tuishi kama zamani.
Sawa mume wangu.
Haya basi, naenda, lakini uzingatie jambo la chakula, manake nahisi njaa kidogo, lakini wacha nikamalizie ile kazi kwanza.
Sawa mume wangu.
Haya.
Kwa nini unatumia mapenzi yangu kwako kama udhaifu na fimbo ya kuniadhibu? Natamani sana kukuchukia, ila nashindwa kwa sababu nimekupenda pasi na sababu. Jaribu kuthamini hisia za mtu.
Sasa ndio nasemaje? Yaani mimi sasa hivi sina huruma na mtu. Wakiniletea nyodo pale nawapiga makofi wakaseme na wazazi wao. Sababu mimi mwenyewe ndo nimekuchagua wewe. Sasa inakuwaje tena inakuwa ni lazima?
Tulieni hivyo hivyo kama mnakataa gogo. Mwanamume unajiona kidume hapa mtaani?
Nini jamani Fau? Nini? Hamna hata salamu jamani. Ah, nini shida? Haya, hamjambo.
Huu jambo
Mtoto wapi? Wakati kumbe unatuchezea mimi na shoga yangu, kumbe uko na kisichana chako hapo, unatuchezea tu, si ndio?
Hebu sikiza mwanzo shoga yangu, hatujakuja kugombana hapa. Tunaanza na msichana wake, tunamalizana na huyu.
Acha shoga yangu, acha. Acha. Mbona shoga yangu unakuja kunitafutia matatizo shoga yangu? Yaani mimi naona kabisa jele nakuita kama jele nakuita shoga yangu. Yaani mwanaume katika hii dunia, mwanaume ni mmoja peke yake. Sio wanaume ni wengi tu bado. Acha shoga yangu. Wanaume ni wengi katika hii dunia shoga yangu kabisa. Yaani acha tu fao.
Wewe bahati yenu.
Mimi nilikuwa nataka kutoa fundisho kwa wanaume ambao unapenda kuchezea binti za watu.
Wengi, wewe sasa, hebu twende shoga yangu tutafute matatizo. Twende shoga yangu.
Kwa nini unatumia mapenzi yangu kwako kama udhaifu na fimbo ya kuniadhibu? Natamani sana kukuchukia, ila nashindwa kwa sababu nimekupenda pasi na sababu. Jaribu kuthamini hisia za mtu.
Sasa vipi shoga yangu, mbona unaonekana na mawazo ama bado unafikiria Mohdy?
Mama. Fauzia, sikiliza. Nimejitahidi sana nimwache Mohdy, lakini sasa bado nampenda tu yule Mohdy. Unajua nilimpenda sana.
Sasa sikia rafiki yangu, sio kila kitu kipendacho na moyo unakipata. Vingine vimeumbiwa wenzetu. Sasa wewe jikaze tu rafiki yangu. Mimi mwenyewe vile vile nilikuwa ninampenda, lakini najaribu tu kumsahau. Na kuomba pia wewe nayo jitahidi rafiki yangu.
Sawa Fauzia, nimekusikiza. Sasa nitajaribu tu nimsahau tena.